Kwa majina anaitwa John Anuro. Mimi ni naibu wa chairman, na hapa Jua Kali tuko na wanafunzi wanatoka kwa institution mbalimbali hapa. Tuko na Kajiado Polytechnic, hata zingine zinatoka mbali mpaka Meru. Hapo mbeleni vile hao wanafunzi wanakuja, huwa wanakuja hapa kupata skills kutokana na ile kama ni mechanic, wiring ama welding ama plumbing, huwa tunawaingiza hapa kati huwa na sisi kwa muda ile watakaa, na iko wakati wanakuja kuondoka hapa hivi, walimu wao huwa wanakuja, tunakaa pamoja, wanatuuliza vile tumekaa nao kwa hali ile walikuwa discipline na nini na nini. Na iko wakati pia tulimekuwa na hawa walimu tukakubaliana ya kwamba hawa wanatuletea wanafunzi na tunawapatia skills, sio hao peke yao, lakini tulikuwa na agreement nao, na sisi kama hapa kuna wale pia wamekuwa wafundi mafundi, na tulikuwa naomba kama wanaweza pata certificate kutoka kwao. Pande yao wana benefit kwetu, lakini pande yetu hatujawahi kupata kama wanarudi hapa ili tupate vile hata hao watu wetu hapa mechanic tuko nao hapa hivi wanaweza pata ma certificates. Sasa hiyo ni changamoto moja tuko nao na hawa. Alafu tena unajua vile wako ni wanafunzi hapa hivi wanakuja bila chochote na huwa wanapata skills, na saa zile wanafanya hapa hakuna vitu za trades kama spana, kama vitu za wiring huwa wanapata hapa, unakuta kama vitu zinaharibika. Tulikuwa nataka tukae na hawa walimu wao ili tupate boost kutoka kwao pia, na hawa pia wakitoka hapa wanafunzi pia watoke kama wako na skills.
Haya, mimi naitwa Christine Mumbe na ninakuja kwa ofisi ya Women Rep kwa sababu kama mama mwenzetu alikuja town kwa sekta zetu za jua kali na akatuomba kura, lakini hatujaona akikurudi kutuja kutuitia maendeleo, kwa maana sisi tumebaki tu, pesa zinatolewa za wamama hazitufikii, sisi tunaishi tu na malons. Kwa nini Women Rep umetusahau sisi wamama wa town, wale watu tunafanya kazi ya jua kali? Ukiangalia wamama wa soko, uangalia wamama wa jua kali, wale wanafanya hapa, wanafanya kazi kidogo kidogo, mmetusahau kabisa. Hata huwezi kuja ukatupea hata pesa zile zina empower wamama. Sasa hiyo ofisi ya Women Rep sisi kama watu wa town wamama hatuelewi ni ya kazi gani, kwa maana unafaa urudi ukuje upee watoto wetu basari. Wamama wanasumbuka kufua nguo, wamejaa majengo. Hakuna siku tumeona umekuja kuita hawa mama, umeunganisha, umewapea kitu, na wako majengo walikuchagua na kura mingi, lakini wako uko wapi? Ukuja kwa mama wa kufua nguo, watoto waache kukataa shule, wengine wanaletwa hapa jua kali. Unakuta mama mtoto alikuwa amepita anataka kwenda shule, hana uwezo, na huko ofisi yako tulikuchagua utuangalie kama wamama. Kwa hivyo tunaomba uweze kurudi. Hatukukatai, wewe ni mama mzuri na tulikuchagua kwa sababu ni mzuri, kwa sababu kwa miezi 8 ambayo imebaki tunataka sasa uingie town utuempower kama wamama, na tutakuwa na wewe kama utakuja.
Kwa jina mimi ni Josephat Musyoki, mwenyekiti Kajiado Central Juakali Association, nikifanya kazi ya welding and fabrication, na nyuma yangu ni timu yangu na members wangu na officials wenye tunakuwa nao kwa ground. Ya, ndio tumekuwa na maagano na serikali za county na national government representatives kama wabunge hivi. Tumeweza kuwa na mikutano na the sitting governor His Excellency Joseph Ole Lenku, na tuliweza kumpelekea pamphlets kuhusu mahitaji yetu ya hapa Jua Kali na kuweza kuimarisha utendakazi wa hapa kwa manufaa ya the society at large. Na bila kusahau ni ya kwamba tuliweza kukaa naye kwa ofisi na akatuahidi ya kwamba ameona umuhimu ya tuliweza kumhost hapa na tukaweza kuwa na mkutano naye kwa ofisi na tukaweza kuwa na maagano na yeye na akaweza kutuahidi ya kwamba kwa sababu ya ule umuhimu na ile sehemu Juakali sector, informal sector inashikilia katika uchumi wa kaunti, ataweza kutuinclude katika budget pale kwa kaunti. Lakini tumekuwa na subira na mpaka saa hizi bado hatujaona response kutoka kwa kiongozi. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba sababu hiyo pamphlet iko bado kwa ofisi yake, Na kuna zile kidogo mahitaji tulikuwa tume outline pale. Kwa mfano, katika hiyo pamphlet tulikuwa tumeweka ajenda ya kuimarisha usalama katika hili eneo. Unaona ni eneo kubwa, kwa hivyo tulikuwa tumepropose kama inawezekana tuweze kuwekewa ua izunguke izunguke. Hiyo ilikuwa ni issue moja. Ya pili, tunakuanga na changamoto za security wakati umeme umeweza kukatwa na watu wa Kenya Power. Malipo ya hii mulika mwizi imekuwa ni changamoto, na tukakuwa na proposal kama wanaweza tuinstalia a solar panel yenye itakuwa ni cost free na itakuwa na ile mvutano ya kuna billing nini nini, as an option to subsidize the electricity. Hiyo bado tuliweza kuandika. Haya, tuliweza kuandika pia ndio utendakazi hapa ukue wa kufana ama uweze kuwa kikamilifu. Tuliweza kupropose pia kama wana uwezo wanaweza tuinjectia mashine kama hapa za diagnosis machines. Hiyo itawezesha hata customers wetu badala ya kwenda Nairobi wanaweza pata hizo services from within. Hivyo hizo ni baadhi ya zile proposals tulikuwa nazo. Haya, tulikuwa na proposal ingine kama ya leveling of the ground, at least ikuwe working environment ni conducive. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya zile proposals tulikuwa tumesubmit kwa ile pamphlet, na naweza sema quite unfortunately up to date tujaweza kuona moja imeweza kutimizwa ama kukamilishwa hata kuhusishwa. Unajua saa zingine inaweza kuwa haiwezi kukamilishwa ama kwa hii budget, lakini mnahusishwa ile kuambiwa kwamba msubiri kidogo, tukipanga hiyo mambo ingine tutakuwa tunaweza kuwa consider. That has not been effected. Kwa mapendekezo yangu, kwa sababu wakati huo tuliweza kuwa na kikao vizuri na akaweza kutupea a listening ear, akaweza kupresent our points ama our challenges to him. Mimi yangu ni kumwomba tu aweze kutimiza, na vile aliweza kututembelea wakati huo hapa, wakati alikuwa anaomba kura, tuliweza kuhost yeye hapa, tukakula, tukakuwa na sherehe kidogo na yeye, tukachinja ng'ombe tukakula pamoja, kisha baadaye akasema tumpresentie kwa ofisi yake na tukafanya hivyo. Mimi ombi yangu ingekuwa ni aweze kuangalia ni yepi baadhi ya yale, kwa sababu inaweza kuwa yote kutimiza kwa wakati mmoja ni ngumu, ni yepi anaweza timiza. Nafikiri kwa hayo, kwa sababu yote ni muhimu, atakuwa amepiga boost hii sekta ya jua kali na informal sector at large na watu wa Kajiado.